Tunaweza tukaondoka?
Naam bosi.
Tunaweza tukaenda.
Lakini bosi, sasa hujavaa viatu.
Namna kawaida, kwani nani ambaye ataniona wakati niko katika gari yangu?
Ah, sijazoea kuona hivi bosi.
Sijapendeza?
Ya, umependeza.
And then it's not your business. Umekuja kazini, fanya kazi yako.
Ya.
Kazi yako ni kuni drive, sio kunijaji nimevaaje, sawa? Tunaelewana sijui?
Unasemaje? Uniache eh?
Unaenda wapi sasa? Unaenda wapi?
Naenda kwangu.
Kufanya nini? Kwani hapa si kwako?
Hapa ni kwangu. Kama kungekuwa ni kwangu hapa, basi ungenisamini kwanza mimi, afu na mimi ningesamini kama hapa ni kwangu.
Nikuthamini mara ngapi? Vitu vingapi nafanya juu yako? Ina maana vyote hivyo hakuna thamani yako, si ndio?
Nisikilize Sophie. Laiti kama ungekuwa unanisamini mimi basi ungeniheshimu na kusikiliza maamuzi yangu. Lakini toka upate hivyo visenti vyako, basi unanisahau mimi, unanichukulia mimi kapuku tu. Sina chochote, sina uwezo wa kufanya hilo lolote.
Sasa ndo unanipanikia hivyo? Yaani kukunyima tu leo ama kuna kingine ambacho umefanya umind?
Umeanza leo kuninyima wewe? Umeanza leo kuninyima? Nimechoka. Sasa tuone hivyo vipesa vyako vitakupeleka sehemu gani? Mshenzi mkubwa. Sasa kuanzia leo mimi na wewe basi.
We Cholo. Cholo.
Samahani kwa usumbufu. Nimekuita hapa kwa jambo moja tu. Nakuomba unipunguzie masharti. Kwangu yamekuwa mazito mno. Ni kweli nina pesa nyingi, nina mali za kutosha, lakini naikosa furaha ambayo nilihitaji. Naikosa amani ambayo nilikuwa naitaka kila siku ndani ya nafsi yangu. Zinakuja na kuondoka. Najihisi nitapoteza kila kitu kama tutaendelea kuishi hivi.
Sawa, nimekuelewa. Ombi lako nimelisikia kwamba unataka upunguziwe adhabu, lakini kaa na kutambua kama wewe ni mwanachama mpya, na kama mwanachama mpya kila kitu kina utaratibu wake.
Ni kweli, lakini ukiwa mpya ni lazima upewe vitu vizito.
Unajua, ukitaka kuzitunza mali zako na kuzimiliki vizuri, inatakiwa utoe kafara.
Sawa. Ya mnyama gani?
Sijamaanisha mnyama, nataka kafara ya binadamu. Tunataka kafara ya binadamu na lengo tupate damu yake.
Mbona mkuniambia kabla?
Unajua hata mtoto anapozaliwa hajui kama atatembea. Kwa kila kadri siku zinavyoenda, mwisho wa siku anajikuta anatembea. Kwa hiyo hata wewe kila unavyoenda ndio ndivyo masharti yanajitokeza. Ukitaka kuzitunza mali zako Na kuzimiliki vizuri, inatakiwa utoe kafara.
Sawa. Ya mnyama gani?
Sijamaanisha mnyama, nataka kafara ya binadamu.
Mbona sikuelewi dele, kila siku nakufukuzia jibu langu ni ipi, tunafanyaje? Na unajua kabisa mimi nakupenda, nishakuelewa kitambo. Tunafanyaje?
Hivi wewe umeona mimi ni mtu wa kupendwa? Nyakati hizi sio za kupendana, ni za lete nikupe. Kama una mzigo weka mezani tumalizane.
Sasa shida ya mzigo. Kama ilikuwa shida hela ungesema tu mama. Mimi mzigo nao hapa, hela ipo, tunafanyaje? Na kusikiliza wewe tu. Kama vipi tuondoke zetu guest chapo tukamalizana.
Ona akili wewe. Yaani unipeleke mimi guest. Sikia nikwambie, hiyo hela guest ongezea hapo juu twende kwako.
Sasa kama una geto lako mbona hujasema? Kama una geto lako fresh baridi tuondoke tu.
Tunaondoka leo tusizinguane.
Mimi siwezi kuzingua, sina bambamba wala nini, mzigo upo.
Wewe kaka, wewe. Wewe unaenda. Unaenda. Nipe changu. Nipe changu kaka. Unaondoka yani umenimaliza, and then unaondoka zako, si ndio?
Wewe sikiliza wewe. Hatujamalizana toka jana. Nimekununulia chips, nimekununulia juice, umejilamba, mimi nimelamba.
Tumemalizana nini? We chips ni
Sikiliza wewe jichenge, achana na mimi.
wewe kaka vipi?
Nitakupasua.
Alafu unajua mimi sikuogopi.
Oa jikatae wewe, achana mimi.
Ah, nani kaka mwingine sijui ikoje? Sasa mimi nafanyeje? Kanilani. Sema fresh tutaonana.